Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna sayyidana wa habibana wa maulana Muhammadin sallallahu alayhi wa sallama. Yaqulu al-Mawla subhanahu wa ta'ala fi muhkami kitabihi ba'da a'udhu billahi minash shaitani rajim. Ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha haqqa tuqatihi wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Wa qala subhanahu ya ayyuhan nasu ittaqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan kathiran wa nisaa wattaqu Allaha alladhi tasaaluna bihi wal arham inna Allaha kana alaykum raqiba. Wa qala subhanahu ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha wa qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum wa man yuti'i Allaha wa rasulahu faqad faza fawzan 'azima. Fa inna ahsana alhadithi kitabullah wa khayra alhadi hadi Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam wa sharra al-umuri muhdathatuha wa kullu muhdathatin bid'ah wa kullu bid'atin dalalah wa kullu dalalatin fi an-nar. A'adhana Allahu minan nar. Ndugu Waislam, khutba yetu ya leo itazungukia kunako jambo ambalo kama leo tuko Waislamu ni kwa sababu ya jambo hilo ama kwa sababu ya neno hilo, na neno hilo lina ushahidi wake ndani ya Qur'an na lina nguzo zake na lina shuruti zake. Na kama tutavyokuja kusikia maana ya sharti katika maana ya kisheria, ndio mtu atakuja kugundua kweli kama hili neno lina manufaa naye wala hili neno halina manufaa naye. Kwa sababu leo tuko wengi katika Waislamu ambao labda tungali tunafikiri kwamba tuko Waislamu, kumbe maskini ya Mungu, sawa na nguzo za hili neno na sawa na shuruti za hili neno kukamilika kwake, huenda wengi maskini ya Mungu hatulitekelezi. Na ndio maana nikapendelea na kuchagua tuzungumzie hili neno kalimatu tayyiba ambalo ni la ilaha illa Allah. Hili ni neno ambalo sawa na Waislamu tulivyo tunafikiri kama labda ni kitu cha kawaida sana, lakini kumbe lina shuruti zake. Na maana ya shuruti istilahan, japokuwa nitakuja kuileta mara nyingine, wanasema ni ma yalzamu min adamihi al-adam wala yalzamu min wujudihi al-wujud. Ni jambo ambalo likikosekana basi kile ambacho kinatafutwa na chenyewe hakipatikani. Mfano katika swala, udhu ni sharti katika sharti za swala. Udhu ikikosekana mtu ana swala hana. Na ndio vile vile katika hizi sharti za la ilaha illa Allah, yule ambaye sharti atakuta haimkamiliki yeko, maana yake ule Uislamu wake hakuna. Kumbe maskini ya Mungu, wenyewe tunajiandalia hija, tunaandaa vichinjwa, tunaandaa ibada mbalimbali, na hali ya kuwa hatukamilishi shuruti zenyewe. Wala yalzamu min wujudihi alwujud, na wala hilo jambo halilazimishi kwamba lao likipatikana basi na hicho kitu na chenyewe lazima kipatikane. Mtu akiwa na udhu si lazima aswali. Anaweza kuwa na udhu lakini amekaa na udhu kwa ajili tu ya ibada, awe na udhu, asome Qur'an, afanye nini. Kwa hiyo kukosekana kwa udhu swala hakuna, lakini kupatikana kwa udhu si lazima swala iwepo. Kwa hiyo unaweza kuwa umetawadha tu uwe juu kuna udhu wako. Kwa hiyo ndio mambo ambayo nipendelea tukumbushane, na moja kwa moja tazingilia aya ambazo Allah Subhanahu wa Ta'ala amekuja kuthibitisha hilo jambo ambalo ni la ilaha illa Allah, na tafsiri yake nzuri alivyoieleza katika Qur'ani, ili kila mtu ajipime mizani yake. Watu pale ambao wanabaki wanashakia Uislamu wao ama wanajihisi kwamba ni Waislamu, kwa sababu hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama kwa kweli ni hakika. Alisema siku ya Kiyama watakuja watu wanaambia, mwe mlitoka siku nyingi katika Uislamu. Wanasema hapana ya Allah, sisi tulikuwa tunasali vitano siku, tunatoa zaka. Mlitoka siku nyingi, mlikutoa hamjui. Kwa hiyo hilo ndio jambo ambalo nipendelea watu tuzinduane. Kesho kutwa pataingia ibada ambayo inataka Waislamu, ndio sharti katika ibada zote uwe Muislamu.
Kwa hiyo yule ambaye atajihisi kwamba kuna sharti ambayo yeye kama yeye haitekelezi, ni bora ajadidi shahada yake mapema sana, asije kumwaga pesa zake maskini ya Mungu na kununua vichinjwa, kumbe havimfai chochote, na huko siku nyingine aliondoka zake. Kwa hiyo anasema Allah baada audhu billahi minash shaitani rajim, dalili za kuja kuthibitisha hilo neno la ilaha illa Allah katika Qur'ani: shahida Allahu annahu la ilaha illa huwa wal malaika wa ulul ilmi qa'iman bil qist la ilaha illa huwa al azizul hakim. Shahida ta'ala wa kafa bihi shahidan wa huwa asdaqu shahidin wa asdaqul qailin annahu la ilaha illa hu المنفرد بالألوهية لجميع الخلائق، وإن الجميع عبيده وخلقه وفقراء إليه والغني عما سواه، وهي شهادته تعالى وشهادة خواص الخلق وهم الملائكة وأهل العلم. Anasema Mwenyezi Mungu hii aya ambayo inapatikana katika suratu Ali Imran aya ya 18, ameshuhudia Mwenyezi Mungu, anautoa ushuhuda Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ya kwamba hakuna mola yoyote apasaye kuabudiwa kwa haki, hakuna ambaye anayestahiki ibada ya aina yoyote isipokuwa yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mambo yote ambayo ya kumtukuza na kumpwekesha hastahili kupwekesha yoyote isipokuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Annahu la ilaha illahu, ambaye hapana mola yoyote apasaye kuabudiwa ibada ya haki ya kunyenyekea na kujikurubisha isipokuwa yeye Mwenyezi Mungu. Hapa Allah anasema kwamba ameshahidilia Mwenyezi Mungu, anashuhudia Mwenyezi Mungu, na yeye ndo anayestahili kushuhudia, na yeye ndo mwenye haki zaidi katika wenye kushuhudia wote, na yeye ndio mkweli zaidi kulikoni wenye kusema wote, ya kwamba kama kweli Allah ni asdaqul qailin wa asdaqush shahidin, maana yake haya maneno ambayo iko anatuambia hatupashi kuyawekea shaka ndani yenu. Yeye ndiyo mkweli wa wenye kushuhudia wote, kwa sababu katika hii aya alitaja ushuhuda wa aina tatu. Wa kwanza akawa amejiweka namba moja yeye kwanza, kwamba bidhatihi anashuhudia kwamba hakuna mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo tafsiri mtu anasema kama ni kuabudu, sisi tunaabudu, tutaenda tunazisikia gisi ameenda wanafasiri ulama ili kila mtu aone ni ibada kweli ndio gisi tulivyo, ama kila mtu anaabudu yale yanayomjia katika akili yake na yale ambayo labda ameingia kwa wengine anavyowaona. Kwa hiyo Allah hapa anashuhudia na yeye ndio mkweli wa mashahidi wote na mkweli wa wasemaji ukweli wote, kwamba annahu la ilaha illahu, yeye mwenyewe bidhati anahakikisha kwamba hakuna mola yoyote apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na hilo ni kujipwekesha katika uungu wake. Anajipwekesha katika uungu wake na kuonesha kwamba alivyojipwekesha hastahili kuchangia na yoyote katika masuala yote ya uungu, na labda atakuwa na uzito wa kujua ni mambo gani ambayo Mwenyezi Mungu alitaka wampokeshe kwayo, kama alivyotaja Mtume Musa alayhi wa ala nabiyina salatu wasalam. Amezeta aya Mwenyezi Mungu ndani ya Qur'ani katika kuonesha ni mambo gani ambayo yanastahili kurejea kwake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na katika hayo nitaligusa moja tu ambayo yanatusumbua sana katika akili zetu na katika maisha yetu ya kila siku. Alisema idha maridtu fahuwa yashfin. Huyu Mungu wangu ambaye niko nakufahamisha kunako dakika hii ni yule ambaye ninapoumwa maradhi ya aina yoyote, fahuwa yashfin, yeye ndiyo anayeniponya. Kuonesha kwamba kumbe hakuna mponyaji kwa njia ya aina yoyote, kwa maradhi ya aina yoyote, isipokuwa ni yule yule ambaye iko anajisifu katika hizi aya zake kwamba hakuna anayestahili kuabudiwa kwa haki isipokuwa yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndio maana akawa amejipwekesha hilo jambo katika viumbe wake wote, anasema li jamii khalaiq, wala hawajasema kwa binadamu tu, amejipwekesha kwa viumbe wake wote. Hayo mambo fulani fulani ni yake peke yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na hayo sio mapya katika mimbari hii, kwa sababu kile kisa cha Ibn Abbas ni mashuhuri sana katika huu msikiti. Ni maneno gani ambayo Mtume Muhammad salama alimfunza na kumuonesha kwamba vile vile ni katika mambo ambayo yanarejea katika kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Alimwambia wa'lam anna al-ummata law ijtama'at ala an yanfa'uka bi shay'in lam yanfa'uka illa bi shay'in qad katabahu Allahu laka wa in ijtama'u ala an yadurruka lam yadurruka illa bi shay'in qad katabahu Allahu alayka. Hapo vile vile haya maneno yanakuja kuunga kuonesha mambo gani lazima watu wayarejeshe kwake Allah Subhanahu wa Ta'ala, kama amejipwekesha yeye mwenyewe na hataki kuhusika mtu mwingine. Shukrani. Hataki kuhusika mtu mwingine ni kwa sababu ya kuonesha kwamba yeye hilo jambo ni lake peke yake. Anamwambia ewe Ibn Abbas, tambua ya kwamba laiti umma mzima waweze kujikusanya kutaka kukunufaisha wewe katika jambo la aina yoyote, wanataka wewe uweze kunufaika na hilo jambo, lam yanfa'uka illa bishai'in qad katabahu Allahu lak, hawatakunufaisha katika jambo lolote isipokuwa lile lile ambalo Allah kishakuandikia. Kwa hiyo ndugu yangu, wewe kama unafanikiwa, jua kwamba la ilaha illa Allah ndio inatumika, wala hakuna kitu kingine. Wa in ijtamau ala an yadurruka bishay lam yadurruka illa bishai'in qad katabahu Allahu alayka. Na vile vile kinyume chake, laiti wajikusanye kutaka wewe kukudhuru wewe mwanadamu, ulimwengu mzima, binadamu kwa majini, hawezi kukudhuru isipokuwa katika lile lile jambo ambalo Allah alikuandikia. Ndio maana amesema ai almunfaridu bil uluhiyati li jami'il khalaiq. Hiyo Mwenyezi Mungu alijipwekesha uungu wake na ibada zake maalum ambazo lazima zirejee kwake, li jami'il khalaiq, kwa viumbe wake wote bila kuondoa hata umoja. Na vile vile katika waja wake na viumbe wake Allah amewapa sifa zingine za udhalili ambazo zinaturejelea sisi wote, binadamu, majini na watu wote ambao tunahesabu kama kwetu sisi ni matajiri. Allah anasema yeye ndo al-ghaniyu amma siwa, yeye ndiye tajiri wa matajiri, wala hana wa kumfuatia wala hana kinyume chake. Kwa hiyo na Allah, ushuhuda ambao tumesema ametoa aina tatu. Ushuhuda wa kwanza amejishahidia yeye mwenyewe kwamba yeye ni Mwenyezi Mungu, hakuna apasaye kuabudiwa isipokuwa yeye, na ibada hiyo kama ilivyosema tena tunazifasiri kidogo kidogo. Na akatoa ushuhuda wa wale ambao wanaoshuhudia uungu wake yeye, na pamoja akawa amewataja almalaika, akawataja malaika wa ulul ilmi qa'iman bilqist, na vile vile na wale waliopewa elimu, wanavioni wetu ambao tunawategemea, tunaona huyu anatufundisha sunna, anatufundisha mambo ya Allah, anatuonesha njia iliyonyooka. Hao ndio ambao Allah anasema, na hawa vile vile wanashuhudia yapi ambayo Allah aliyojipokesha kwayo, wanashuhudia hiyo ibada ambayo ni tauhidillah, watu kumtakasia Mwenyezi Mungu ibada na kumpokeshea bila kuweza kumchanga na vingine. Na akasema in'amihi alazim alladhi ma bil'abid min ni'matin illa minhu. Na Allah akaja kutuonesha uwezo wake anavyozizagaza neema zake kwa waja wake, neema ya aina yoyote, ya elimu, ya mali, ya kuwapata watoto na vinginevyo. Anasema ma bil'abid min ni'matin illa minhu, hakuna mja wake yoyote, hakuna yoyote katika wale aliowaumba Mwenyezi Mungu ambaye anaweza kaipata neema ya aina yoyote isipokuwa atakuwa ameitoa kwake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wala yadfa'u naqma illa huwa, na wala hakuna mwenyewe anaweza kumuondolea yoyote balaa, hakuna yoyote anaweza kumuondolea yoyote matatizo yanayomkumba katika maisha, katika afya, katika kazi yake, katika jambo lolote lile, illa huwa, isipokuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndio maana tumetanguliza kuonyesha kwamba kuna mambo ambayo Allah amejipwekesha kwayo yeye peke yake na wala hakutaka ashirikiane na yoyote. Ndio maana ameyataja yale mambo nyeti ambayo yanatusumbua katika maisha ya kila siku. Anaonyesha kwamba hakuna neema yoyote utakayoipata wewe isipokuwa imetoka kwake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Uwe ukubali kama imetoka kwa Allah, upinge kama ikutoka kwa Allah, yeye anakuhakikishia jambo hilo kwamba imetoka kwake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na haya anaonyesha kwamba hayahakikishi yeye mwenyewe, anaonyesha kwamba na malaika wamekuhakikisheni hayo, na vile vile mitume na wao kazi yao ilikuwa ni hiyo, kukuhakikishieni kwamba mambo hayo hayatoki isipokuwa kwake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wal khalqu kulluhum ajizuna ala almanafi' wal madari li anfusihim wa lighairihim, na viumbe wake wote kwa ujumla bila kubagua, wote walishindwa katika kufanyia jambo ambalo ni la manufaa kwao. Hakuna kiumbe ambaye anaweza kaamua mimi nataka siku fulani jambo fulani la manufaa nilipate, alipate, haiwezekani. Na akiona ile jambo amelikusudia na akalipata ile siku, basi ajue ni ridhaa ya Mwenyezi Mungu. Na kama alikusudia Hakulipata, asilaumu binadamu wala miti na mawe, ajue kwamba Allah amesema kwamba ajizu wote, kulluhum, viumbe wake, wal khalaik kulluhum, viumbe wake wote walishindwa hilo jambo la kujitakia mimi nataka manufaa katika jambo fulani, la sivyo asingepatikana tasa mwa ulimwengu, la sivyo asingepatikana mtu ambaye anawatoa wanaume tu, la sivyo asingepatikana yule ambaye anawatoa wanawake tu. Kwa sababu ingekuwa mtu anajiamulia angesema mimi nataka wa kwanza awe mwanaume, wa pili awe mwanamke, ajipangie. Lakini hayo ni Allah amejipwekesha kwayo peke yake. Na ndio maana anasema kwamba tulishindwa sisi kujitafutia ile jambo ambalo au kujitakia jambo ambalo lina manufaa kwetu, na vile vile hatuwezi sisi kujidhuru kwa kutaka kwetu sisi yetu tunadhurika, au nataka kumdhuru mwenzangu, hilo jambo haliwezekani. Na hiyo nimesisitiza kwamba Allah ameonyesha kwamba ni waja wake wote, viumbe vyote, sio binadamu tu, wawe malaika, wawe majini, wawe iwe miti, yawe mawe, yote hayawezekani. Asafa fi hadha burhanun qati'un ala wujubi tauhidi wa butlani shirku. Anasema hayo ni hoja tosha sana ya nguvu yenyewe hawezi kuipinga kila mwenye Allah alimpa akili ya kuweza kuzingatia kwamba hakuna au tumelazimika sote kumpwekeshea Allah subhanahu wa ta'ala ibada yake ya uungu, na yale ambayo yote anayopasha kurejesha kwake Allah lazima tuyarejeshe kwake Allah subhanahu wa ta'ala, na wala hatuna haki ya kuyarejesha kwa yoyote yule. Na vile vile huku tunarejesha haki kwa Mwenyezi Mungu sawa na uungu wake, na huku upande mwingine tunazipinga shirki za aina yoyote ambazo zilizotajwa na Allah na zingine zikatajwa na Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallama. Na anasema kwamba shahada ambayo Allah amesema kwamba malaika wameshuhudia, watu tunatosheka tu na Allah kutufahamisha jambo hilo, kwa sababu kama ilivyotangulia, yeye ndo asdaqu shahidin wa asdaqul qailin, yeye ndio ana haki zaidi na ni mkweli zaidi kuliko ni wenye kushuhudia wote. Kwa hiyo ndio anatupa habari, tunatosheka na yeye kutuambia hilo jambo, na vile vile tunatosheka na maneno ya Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallama. Wa amma shahadatu ahlul ilmi faliannahum humul marji'u fi jami'i al-umuri ad-diniyya khususan fi a'zami al-umur wa ajaluha wa ashrafuha wa huwa at-tauhid. Na ama kushahidilia kwa manabii ama mitume wake Allah subhanahu wa ta'ala, hayo ni kwa sababu wakati wa hali zote tunazopambana nazo lazima watu warejee kwao, lazima watu wajue tuna tatizo katika Uislamu wetu, nina tatizo katika swala yangu, katika ibada zangu za usiku. Lazima marejeo yetu ni kwa wale wanavioni, kwa sababu ndio ambao Allah ametuhusia kurejea kwao, na hao ndio maana aliwapwekesha kwamba wao wanajua baada ya malaika kwamba yeye Allah subhanahu wa ta'ala anastahili hizo haki ambazo tumezitaja hapa. Na hayo ni kwa sababu tunawarejelea kwa una la haki zaidi na lenye linastahili kuharakishwa zaidi katika hayo mambo ni hiyo tauhidi, uko kumpwekeshea Allah subhanahu wa ta'ala ibada hizo. Fakulluhum min awwalihim wa akhirihim qad ittafaqu ala dhalika wada'u ilayhi wabayanu linnasi turuqu almuwassalatu ilayhi. Na Allah subhanahu wa ta'ala katika kutufasiria hizo aya wanavioni wanasema, na wote hao katika wanavioni tangu wa mwanzo wakati wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama hadi wanavioni atakao kuja baada yao, wote walikubaliana jambo hilo kwamba kuna ibada ambazo lazima na haki ambazo lazima zirejeshwe kwake Allah subhanahu wa ta'ala, wala hazistahili kurejeshwa kwa yoyote yule katika viumbe wake, kama hilo nilivyoashiria katika lile jambo la Musa, amesema idha maridtu fahuwa yashfin, ninapoumwa mimi hakuna yeyote ambaye ana haki ya kuniponya. Hayo ni mambo ambayo lazima yarejee kwake Allah subhanahu wa ta'ala, yeye ndiye ambaye anastahili kuniponya wala hakuna mwingine. Na hayo manabii na watu wema hawakuishia hapo, bali walizidi kuwaonesha waaminifu na watu wema njia ambazo lazima wazipite ili waweze kufikia katika hayo mambo ambayo yatawarejesha kwake Allah subhanahu wa ta'ala. Allah anaongeza sifa yake nyingine, anasema qaiman bilqist, wanasema lam yazal muttasifan bilqist fi af'alihi wa tadbirihi baina ibadihi fahuwa ala siratin mustaqim fima amara bihi wa naha anhu wa fima khalaqahu wa qadarahu. Allah anasema yeye ndiye ambaye amesimama kwenye uongofu katika kuongoza watu. Hiyo ni haki yake Allah subhanahu wa ta'ala.
We ndugu yangu, kama umeongoka na ukajiona leo katika njia iliyonyooka, mshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na yule ndugu yako ambaye unamuona katika njia ambayo sio nyooka, na wewe unaona sawa na mafunzo ambayo uliyapokea kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala na kupitia njia ya Mtume Muhammad sallallahu, basi muombee ndugu yako na umlinganie. Hiyo ni haki kwako, lazima umfanyie. Ni haki yake yeye juu lako, lazima ufanye hicho kitu. Kwa hiyo Allah anaonyesha kwamba yeye ndio amesimamia uongofu katika yale mambo yake, matendo yake ambayo anayotenda Allah Subhanahu wa Ta'ala, na katika yale anayoyachunguza baina ya waja wake. Huyu nimpe hiki. Kama Allah amekupa utajiri sio kukupenda, na kama Allah amempa huyu maskini sio kumchukia. Yeye ni mwadilifu wa waadilifu wote, kwenu mwenye ni mtihani. Nani atakaye ashukuru katika hali zote mbili, ajue kama mimi Allah amenipa utajiri lakini ni mtihani kwangu, mimi Allah amenipa umaskini ni mtihani kwangu. Mtu aweze kujua hilo jambo na aweze kulitembelea eko, na ajue kama Allah yeye ndo aliumba vyote hivyo ambavyo vinakufikia. Yawe maradhi Allah ndo ameyaumba, uwe utajiri Allah ndo ameumba, uwe umaskini Allah ndo ameumba, ukiwa tasa wakadarahu, yeye ndo aliyakadiria hayo yote. Kwa hiyo mtu hawezi kuwa na uamuzi wa kusema baadhi ya mambo mimi nitayafanya hivi na baadhi ya mambo mimi nitayafanya hivi. Allah ameturejeshea hayo yote kwamba lazima arejee kwake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Anasema thumma aada taqriru tauhidihi faqala la ilaha illa hu al-azizul hakim. Kisha Allah akarudi tena kukazia katika uko kumpwekesha kwake katika ibada, katika hiyo hiyo aya anaendelea anasema maneno mara mbili, amesema shahida Allahu annahu la ilaha illa huwa wal malaika wa ulul ilmi qa'iman bil qist. Anarejea tena la ilaha illa hu, anarejea tena kukazia tena kuonyesha kwamba hakuna mola stahili kurejeshewa hizo aina mbalimbali za hali zinazotukuta katika matatizo na ibadati mbalimbali isipokuwa kwake Allah Subhanahu wa Ta'ala, na yeye ndiyo mwenye nguvu na yeye ndiyo Al-Hakim, mwenye hekima. Allah anajua kwa nini jambo analikufanyia. Allah anajua kwa nini amekuletea huu mtihani. Kwa hiyo hali yote kutana nayo, kwanza kabisa rejesha kwake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bila hivyo utajikuta kumbe hata shahada huna, kama kitavyokuja kuziona sharti za mtu kuonekana kama kweli shahada inamsaidia chochote. Aya nyingine Allah amesema fa'lam annahu la ilaha illa hu, ewe Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, tambua kwamba hapana mola stahili kuabudiwa kwa haki ama pasai kuabudiwa kwa haki, apasai kurejeshewa mambo yanayomstahili isipokuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ima hao wengine mnawafuata tu katika mambo yenu, lakini kuna mambo yenyewe hawawezi kurejeshewa. Na mnakumbuka hata hoja ambayo Nabiiullah Ibrahim alayhi wa ala nabiyina salatu wasalam alimwangusha kwa Namrud. Kwa sababu gani? Yeye aliona kama kuna mambo yanaweza kumrejelea yote, lakini alimuonesha kwamba kuna mambo wewe hauyastahili, yako na yule ambaye anayestahili, na ndio la ilaha illahu, hakuna astahili kuabudiwa kwa haki na kurejeshewa hayo isipokuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Asema hadha alilmu alladhi amara Allahu bihi wa huwa alilmu bitawhid llah faradu ain ala kulli insan la yasqutu min an ahad kainan man kan bal kullu muttarrun ila dhalika. Anasema hiyo elimu ambayo Allah iko anatusisitiza kwayo na kutuonesha kwamba lazima baadhi ya mambo ambayo sisi tunafanya kwamba ni yetu tuyarejeshe kwake, la sivyo tutajikuta tumetoka katika Uislamu. Anasema hiyo ni elimu ambayo ya kumpwekesha Allah Subhanahu wa Ta'ala, na ni lazima Allah ametuamrisha kuitii ilivyo, tuifate kama alivyotaka Allah Subhanahu wa Ta'ala, na wala sio kila mtu kujiamlia katika Uislamu. Na ndio maana zinakuja kauli katika aya, lau kana khairan lasabakuna ilayhi, ingelikuwa ni khairi haya mambo ambayo wewe utaitakidi leo ama uyafanye leo na kuona kama ni bora, basi wale waliotangulia wema Allah aliwasifu katika Qur'ani katika aya nyingi na katika Mtume Muhammad salama katika hadithi zake, hao ndio wana haki zaidi, lazima wangeyafanya. Kwa hiyo anasema hii ni faradhi ambayo ni ya lazima, ni lazima ambayo tumewekewa mkazo viumbe yote wote, na hao ambao tunaona leo wanampinga Allah, manaswara, Mayahudi na wasiokuwa na madini, sisi wote ili neno kwetu ni lazima kuweza kulifata. La yaskutu an ahad, hiyo amri haianguki kwa yoyote. Sisi wote lazima tujue kusema hapana, Allah amesema hivi. Na ndio maana hata ukiwa na rafiki yako sio Muislamu, mlinganie, mwambie ndugu yangu, hiyo sio dini. Dini ni yake Allah. Allah anataka kuone hapa, wala hataki kukuona sehemu fulani. Kwa hiyo na sisi katika yale ambayo yanayotutoa katika Uislamu wetu, muone ndugu yako, mwambie hili jambo hapana. Allah ameonyesha kwamba hili ni mambo kwa sisi wote, viumbe wake wote bila kubagua. Uwe kiumbe wa aina gani, Allah amekuweka humo, Na sio wote tumelazimishwa kwetu kwa karaha, tutake kwa kutaka, tusitaki, lazima tumtii Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na Allah katika kuwapwekesha viumbe wake hawa ambao ni malaika na watu wa ilmu, ye Allah amewadhania mambo fulani ambayo aliona kwao ni bora. Kwanza aliona ni akmalul khalqiyya, wao ndio viumbe waliokamilika zaidi kuliko ni viumbe wengine, akhlaqan, waliokuwa na tabia nzuri, wa aqulan, na akili yao imetimia, wametulia kiasi fulani kwa ajili ya akili zao, na rai zao vile vile ni rai za kutegemewa, wa sawaban, na vile vile katika kupatia kwao, sababu kumbukeni Allah alivyosema, innama yakhsha Allahu min ibadihi alulama. Hiyo ni katika kusisitiza, kwa sababu kumalaika watu labda hawawezi kuwa na shaka zaidi, lakini katika wanavyuoni Allah amesema wale ambao wanaomuogopa Allah vilivyo, na Allah hajawasifu hivyo bure, ni kwa sababu wanajua kwa nini wanastahili kumuogopa, japokuwa tuwaona baadhi wanafanya wanayoyafanya. Kwa hiyo Allah amewapwekesha hao katika hilo jambo kwa sababu ya hizo tabia fulani ambazo aliwapa kwao, ukamilifu wa tabia, wa akili, wa rai, wa kupatia kwao na elimu. Wa humur rusul wal anbiya wal ulama rabbaniyun qad shahidu lillahi bidhalika. Allah anaonyesha kwamba na hao ni mitume na manabii na wale wanavyuoni wetu watawa, na vile vile Allah anaonyesha kwamba hao wali tayari wamekwisha shuhudia kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala ana haki ambazo zaidi anastahili kurejeshwa yeye, wala hazistahili kurejeshwa yeyote yule miongoni mwa viumbe wake, bila kubagua aina ya kiumbe chochote kile. Kwa hiyo hili neno la ilaha illa Allah liko na nguzo zake, nazo nguzo zake ni hizi ni mbili, na hapo ndio tuanze kutanabai kabla tujaingia katika shuruti, tuone jinsi tunaporomoka. Faliadhu billah, huenda Allah atatunusuru wale ambao tuko misikitini tukajikuta tumezikamilisha. Allah atujalie kuwa miongoni mwa hao. Nguzo zake ni hizi, nguzo ni mbili, anasema ni anafyu wal ithbat, ni kupinga na kukubali. La ilaha, wanasema kwamba ukisema hilo la ilaha ndio nguzo yake ya kwanza, ai yani an tuthabbita alibadata an kulli ma yu'badu min duni llah, ni bila shaka ni kupinga, antunafi alibada, ni kupinga ibada zote zinazofanyika kwa wale ambao wasiokuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na hizo aina za ibada ni kama hizo nimetaka kuzirejesha. We mtu kudai kama katika viumbe kuna watu ambao wanaweza kukuponya wewe. We mtu kudai kwamba ukimlilia malaika fulani anaweza kukunusuru na jambo fulani. We mtu kudai kwamba fulani ana uwezo hata kumuomba Mtume Muhammad sallama, hayo yote yanaingia kwamba wewe utakuwa umemshirikisha huyu Mtume sallama pamoja na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo hilo ndio sharti, ndio nguzo ya kwanza ya hilo neno la ilaha illa Allah. Ni sehemu mbili. Sehemu ya kwanza unakataa kwamba hakuna anayestahili kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah. Maana yake hakuna anayestahili kurejeshewa kuomba riziki, kurejeshewa masala ya neema, kurejeshewa masala ya maradhi, kurejeshewa hali zote ambazo zinazotukumba katika maisha yetu isipokuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ukifanya hivyo, hiyo nguzo ya kwanza umeikamilisha. Na nguzo ya pili ni ithbat. Nguzo ya pili ni kuthibitisha kwamba bila shaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala la ilaha illa Allah, manake hakuna astahili kuabudiwa kwa haki, kurejeshewa hizo haki tulizozitaja na zinginezo. Ya pili kuthibitisha kwamba isipokuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, manake hapo unathibitisha kwamba viumbe wengine wote hawastahili kurejeshewa hizo haki isipokuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wa dalilu qawluhu ta'ala faman yakfuru bitaghut hadha nafyu. Hiyo aya katika Suratul Bakara 256, wale watakao wapinga matawahut, faman yakfuru bitaghut, yule atakayewapinga matawahut. Wakasema kwamba matawahuti ni hao watano, kichwa chao namba moja ni shaitani. Maana atakayempinga shaitani, kumpinga sasa kama mimi shaitani sikubali katika mambo yake, na kumpinga ni vitendo na maneno, sio kumpinga kimaneno, vitendo uko naye sambamba, bado utakuwa haujakamilisha hiyo nafyu ambayo inapatikana katika hiyo la ilaha illa Allah. Kwa hiyo kumpinga kivitendo na kimaneno, na huyo ndo namba moja. Na wanaingia wengine wale ambao watakayeabudiwa kinyume chake Allah Subhanahu wa Ta'ala, na wakaridhia ibada hiyo ya wao kuweza kuabudiwa, na wenyewe wanakuwa ni matawahut. Na vile vile wale ambao wanao piga ramli, wapiga vipande na washirikina wote, na wao wanaingia katika matawahut. Kwa hiyo mtu kuwapinga hao na kupinga hivyo vyote ambavyo vinaonekana kwamba vinaabudiwa kinyume chake Allah Subhanahu wa Ta'ala, Hiyo ndio nguzo ya kwanza ya la ilaha illa Allah. Hiyo inakuja ni nafyu, unathibitisha kwamba hakuna, unawapinga wale ambao wanaoabudiwa. Wa yu'minu billahi, hadha ithbat, na ukamwamini Allah subhanahu wa ta'ala katika mambo yako yote, wala sio kuchagua haya mimi nitayafanya kama gisi Allah anataka, haya ndio nitayafanya kimila, haya ndio nitayafanya katika kuwaigia wababu zangu na wakina nani. Haujawa na la ilaha illa Allah ndugu yangu, kama umo na haujaeleza hizo nguzo mbili za la ilaha illa Allah, basi jua kwamba wewe Uislamu wako uko mashakani, bali kabisa huna Uislamu. Wa qauluhu ta'ala idh qala Ibrahimu li abihi wa qaumihi innani bara'un mimma ta'budun, hadha nafyu. Aliposema Ibrahim alayhi wa ala nabiyina salatu wasalam kumwambia baba yake na vile vile kuambia kaumu yake, mimi niko mbali na vile vyote ambavyo mnavyoviabudu. Haya maneno kuambia baba yake na kaumu yake kwamba mimi niko mbali na vile vyote ambavyo mnavyoviabudu, hiyo ni sharti, ni nguzo ya kwanza ya la ilaha illa Allah. Unahakikisha kwamba unakataa hakuna anayestahili kuabudiwa ama kurejeshwa hayo yote isipokuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na ithbati inakuja illa alladhi fatarani, isipokuwa yule ambaye aliyenianzisha, aliyeniumba, aliyenifanya mimi niweze kuwa kama nilivyo leo. Hiyo ni ithbati. Maana mnaona kwa njia zote kwamba lazima mtu kutaka nguzo mbili za la ilaha illa Allah ziweze kumkamilikia yeko, lazima pawe kukataa na kuthibitisha, na kukataa sawa na hizo aya mbili zilivyoonesha. Mtu akatae vyote vinavyoabudiwa, vyote vinavyoshirikishwa na Allah na mauchawi na vinginevyo vyote vinaingia katika nafi, kuvipinga kwanza. Kwa hiyo tuchunguzane vizuri, kila mtu aone nani ambaye yuko chini ya hiyo misingi kama alivyotaka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mata yanfa'u al-insanu qawlahu la ilaha illa Allah, wakati gani mwanadamu ama kiumbe ambacho Allah aliumba na akamkalifisha hiyo la ilaha illa Allah anastahili ama inastahili kumfaa hili neno lake la ilaha illa Allah, wakati gani linamfaa? Idha arifa maanaha, ndio jambo la kwanza, atakapojua maana yake vilivyo, kama kisi tumetoka kuisema na kuonyesha kwamba kumbe kuna ibada lazima zirejee kwake Allah Subhanahu wa Ta'ala, na wala sio zangu wala sio za kiumbe yoyote. Viumbe wote Allah hajabagua yoyote, wote amewavua na kuwatoa na kuonyesha kwamba hiyo ni ibada yake peke yake. Kwa hiyo mtu akishaijua hiyo maana, bila shaka huyo, bila shaka la ilaha illa Allah itamfaa. Na jambo la pili, atakapoacha ibada zote zenye alikuwa anawafanyia wale wasiokuwa Allah, atakapoacha kuwakimbilia wale wote wasiokuwa Allah katika matatizo yake na katika raha zake, basi huyo atakuwa atakapokamilisha haya mambo mawili, kujua maana vilivyo na kuto kuwarejeshea haki za Allah wale viumbe wake, basi huyo bila shaka atakuwa amekwisha kamilisha yale ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala anataka amuone ndani yenu. Tunaziingilia shuruti ambazo ndo kila mtu achunguze vizuri katika hizi sharti niko wapi, na tulivyotanguliza kwa wenye walichelewa, tumesema maana ya shartun istilahan ma yalzamu min adamihi aladam wala yalzamu min wujudihi alwujud, ni kile ambacho kikikosekana. Maana yake sharti moja katika hizi kikosekana, we hauna la ilaha illa Allah. Na tukasema wala yalzamu min wujudihi alwujud, na ni sharti ambayo sio lazima yeye kipatikana eti lazima pawe kile kitu ambacho unachokusudia. Aqulu qawli hadha wastaghfirullaha li wa lakum wa lilmuslimina min kulli dhanbin fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barru karim. Thumma salatu ala nabiyyina Muhammadin sallallahu alayhi wa sallama alladhi ballagha ar-risalata wa adda al-amana wa nasaha li hadhihi al-umma wa jahada fi llahi haqqa jihadihi salawatullahi wa salamuhu alayhi wa ba'd. Ndugu Waislamu, kama tulivyosikia tafsiri ya sharti, shuruti, katika Kiswahili chetu tunasema sharti. Kutaka sharti ikamilike, maana yake wewe ukiwa hili jambo ukiwa nalo katika sharti, ndio la ilaha illa Allah yako inapatikana, na kama hauna basi jua kwamba la ilaha illa Allah hauna. Na kila mtu anaona kama hana la ilaha illa Allah afikia anatazama mlango gani atakaoingilia. Allah tunusuru kwa miongoni mwa wenye atakosa sharti hizo. Na anasema la ilaha illa Allah la tanfa'u qailaha illa idha haqqaqa shurutuha wa hiya thamaniya. La ilaha illa Allah haiwezi kumfaa yoyote anayeitamka, haiwezi kumfaa yoyote anayeitamka isipokuwa atakapohakikisha, atakaposadikisha, atakapoonesha kweli kama hizi haki hizi nani shuruti nane zimekamilika kwake. Shuruti ni nane, Waislamu ni nyingi sana, huenda utapata moja Na alhamdulillah huenda tukapata zote nane. Na ya kwanza anasema alilmu almunafi'u liljahl. Jambo la kwanza ni mtu awe na elimu ya hiyo neno la ilaha illa Allah vilivyo, sawa na aya tumetoka kuyatanguliza na kutokana na aya zake Allah subhanahu wa ta'ala, na elimu hiyo ambayo itapingana na ujinga. Maana yake itakuwa ni jambo la aibu la kusikitisha wewe ambaye utajitakidi mimi na Muislamu wa miaka 20 tangu nilizaliwa kwa baba na babu na babu kwa Muislamu, alafu ujinga ukutawale na wewe unajua kwamba kuna haki zenye lazima zirejee kwake Allah subhanahu wa ta'ala, na bado unazirejesha katika wale ambao wasiokuwa Allah subhanahu wa ta'ala, katika viumbe wake bila kubagua. Na Allah ameonyesha katika hizo aya zitanguliza kwamba ni viumbe wote. Hiyo ni sharti ya kwanza, mtu awe na ile ilmu ya kujua la ilaha illa Allah na miko yake na masharti yake ni yapi, ili iweze kumfaa hiyo la ilaha illa Allah yake. Na jambo la pili, alyaqinu almunafi'u lishak, ni mtu kuwa na uhakika kama kweli kama ni mwenye kuponya ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wala hakuna mponyaji mwingine anastahili kuponya. Ukiweka tu shaka katika hilo jambo, la ilaha illa Allah yako inapigwa mkasi, wala haina nafasi, sababu ndio maana kuja alyaqinu almunafi lishak, kuwa na uhakika wa hiyo la ilaha illa kama kweli mimi kama maradhi yatadumu, kama ndio yataniua, basi Allah Subhanahu wa Ta'ala ameniandikia. Kama mimi ninakosa kazi mpaka ile sijapata kazi, Allah ndio ameniandikia mimi sijapata kazi. Sina umuhimu wa kwenda kuwaganga nijue nani kaniroga, sina umuhimu wa kwenda kufanya hivi. Hiyo ndio sharti ya pili. Kama mtu akuitekeleza, maana yake atakuwa yuko na shaka. Lakini mimi tu mbona nilikuwa namshinda fulani akili mpaka leo sijapata kazi? Mimi siamini fulani, napenda kuuliza hili swala sana. Wewe na hilo kaniendea kuwaganga, ukiingia huko la ilaha illa Allah haikufai chochote, na wewe unatazama mlango gani ambao unastahili kuingia. Na jambo la tatu, al-ikhlasu al-munafi lishirki. Jambo la tatu ni ikhlas, kuitakasa nia yako. Usilifanye hilo jambo isipokuwa kwa ajili yake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kuna watu wako hapa wanaonyesha kama mimi niko pamoja na fulani, lakini katika moyo wake ameoza na ushirikina, ameoza na kuitakidi vitu ambavyo vilikatazwa na Uislamu miaka mingi sana, zaidi ya miaka 1400. Huyu Muislamu ambaye yuko na mambo kama vile hayo, hatakasi kule kuamini kwake neno hilo la ilaha illa Allah vilivyo, akajua kwamba mimi haya yananikuta ni kwa ajili Allah ameniandikia, kwa sababu Allah vile vile amehakikisha katika kuwatuliza waaminifu katika sura Tauba amesema, baada audhu billahi minash shaitani rajim, qul lan yusibana illa ma kataba Allahu lana huwa maulana wa ala Allahi falyatawakkalul mu'minun. Allah amesema, sema uambie kwamba hakuna jambo lolote katika maisha yako ya kila siku ambalo litakalo kugusa wewe Muislamu isipokuwa Allah atakuwa amekuandikia nalo. Hii aya imethibitishwa na ile hadithi ya Ibn Abbas ambayo tumetoka kuonesha mwanzo, vile Mtume salama alimuonesha kwamba hakuna jambo la madhara isipokuwa atakuwa Allah amekuandikia, hakuna jambo la manufaa isipokuwa Allah atakuwa amekuandikia. Na ndio Allah amethibitisha vizuri katika hiyo aya kuonesha kwamba hakuna jambo lolote litakalo kupata ndugu Muislamu isipokuwa Allah atakuwa amekuandikia. Kwa hiyo kama Allah amekuandikia, kwa nini urejee kwa viumbe wake? Watalivuta, wana uwezo nalo, watakutibu, wana uwezo nalo, watakufanikishia nalo, wana uwezo nalo. Allah amekataza na akaonyesha kwamba hapo ndipo wanapomtegemea kweli wenye kumtegemea wale waaminifu katika kurejesha mambo yote hayo kwa Allah. Kwa hiyo kama hukufanya ikhlas au kufanya jambo kwa ajili ya Allah na ukajikuta huko unamshirikisha Allah katika hayo mambo, jua kwamba wewe la ilaha illa Allah yako imeangusha sharti, na sharti ikikosekana la ilaha illa Allah haina nafasi kabisa. As-sidqu al-munafi lilkadhib, jambo vile lingine. Na haya mambo yote yako na aya katika Qur'ani, fursa ikipatikana inshallah tutazisoma, hapana kwenye khutba, wenye watakao kupata fursa watazisikia. Tuone jinsi gani Allah ameenda anachambua kila jambo na aya zake, tena hawendi mbali, anagusa hili neno la ilaha illa Allah ndo anazungukia eko. Lazima mtu awe na ukweli ndani yake katika kufanya hili jambo, katika kuamini kweli kwamba hakuna ambaye anastahili kurejeshewa hali mbalimbali ambazo tumezitaja isipokuwa Mwenyezi Mungu. Awe na ukweli ndani yake, sio uongo. Analisema hilo jiko mbele ya fulani, akiwa nyuma, akiwa baadaye asema acha bana, nimekataa tu fujo, acha bana, mimi sikutaka jambo fulani litokee. Jua kama wewe utakuwa hauna ukweli katika hilo neno la ilaha illa Allah, na kwa ajili hiyo utakuwa umekosa sharti katika sharti za la ilaha illa Allah kuweza kukamilika. Na sharti ya tano, almahabbatu almunafi lilbughd, vile vile mtu alipende hili neno, na kinyume chake ni Kulichukia na kulipenda ni katika kufanya mambo gani? Yaani wewe kulitetea katika hali zote, kwa sababu mtu akipenda kitu bila shaka hawezi kukiacha kiende hivi kiholela holela. Lazima katika nyanja zote na hali zote asema hapana, hii ndio haki ambayo inastahili kuwa hapa. Kinyume cha hii haki siwezi kukubalia hata uwe nani, labda unionyeshe kinyume chake. Hapo utaonekana kama wewe unaifuata kweli la ilaha illa Allah vilivyo, na unachukia wale ambao hawaipendi hiyo tafsiri, wale ambao hawapendi mambo yarejeshe kwake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ikiwa uko miongoni mwa wale ambao unawaunga mkono, bwana mimi naona bwana anaweza akafanya hili jambo bwana. Allah amekataa kwamba amesema lijamii alkhalaik, viumbe wake wote. Kuna mambo ambayo Allah alijipekesha kwayo, wala hakumjalia yoyote kuweza kumrejesha hilo jambo yake aliyafanya yake mwenyewe Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo kama wewe utadai kama unalipenda hilo neno na hali ya kuwa huku hauchukii wale ambao wanalipinga, bila shaka haulipendi, uhakika wake utakuwa huko mongo, hauna sidiki ndani yemo, na hiyo itakuwa ni sharti ya tano ambayo umeipoteza. Jambo la sita na lenyewe ni mtu kuweza kuitembelea iko hiyo neno, wala sipingi. We kama ni mtu wa msimamo, mimi ni mtu wa la ilaha illa Allah, mimi msimamo wangu ni hapa, haunidanganyi wala sitoki. Uchukue msimamo na uitembelee iko hilo neno, wala usilipuuzie ukasema ah bwana, mimi kuna wakati sitaki nionekane kama na mimi niko mtu wa la ilaha illa Allah, unaona bwana nitaonekana mtu mbaya. Haiwezekani. Ukishakuwa hivyo, maana yake wewe uko na kurudia nyuma, hauna kuelekea, hauna kwenda mbele. Juu mtu akishachukua msimamo, maana yake yeye anakwenda wala harudi nyuma. Wewe ukishaanza kuwa na hizo hali za walakini, mnaona, unaona, maana yake wewe umevunja sharti yako la ilaha illa Allah. Na vile vile hilo jambo ni kulipenda na kulifata, kulikubali vilivyo kama linavyostahili, ulikubali. Na kinyume cha kulikubali ni kulikataa, na hilo linakuwa liko wazi sana. Tunaingia katika washirikina na Waislamu leo wameanza kupatikana wenye wako kama hao ambao wanaona kama mimi hapana, siwezi kulifata bwana, hili neno ndio linaleta matatizo leo katika ulimwengu. Nikionekana kama niko mtu wa la ilaha illa Allah kweli kama kisa Allah anavyotaka, mimi nitaonekana kama niko mgaidi, nitaonekana kama niko msimamo mkali, nitaonekana kama niko hivi. Wewe Muislamu ukishakuwa hivyo, jua kwamba sharti yako la ilaha illa Allah na wewe vile vile umeiangusha. Na jambo la mwisho, alkufru bima yu'badu min dunillah, ni kuvipinga vile vyote ambavyo vinavyoabudiwa kinyume chake Allah, kupinga wale wote ambao wanayarejesha mambo ambayo yalikuwa yastahili kurejeshwa kwa Allah, wakajirejeshea wao ama wakarejesha katika viumbe miongoni mwa viumbe ambavyo Allah alivyoviumba. Allah amekataa hayo mambo na ameonyesha kwamba yule atakayerejea katika hayo, bila shaka wewe atakuwa amepoteza neno lake la ilaha illa Allah, na ukiwa umepoteza shahada yako hiyo ambayo ndio jambo la kwanza.